Nimefurahi sana kuwaona kwa sababu tulitamani tuje leo ili tuje tuwatembelee tukiongozana na katibu tawala wa wilaya kwa lengo la kuja kuwatembelea. Kama mnavyojua toka mmepata ile changamoto, kwa maana ya wale ambao walikuwa kule Igambilo, na tulikuwa tumekubaliana wote kwamba kwa maana ya serikali, maelekezo ya serikali ambayo yalitolewa, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wenu ambao ni wakuu wa taasisi, kwamba kwa sababu ya lile janga ambalo lilikuwa limetupata, basi ni vizuri muje hapa kwa ajili ya kukaa kwa muda wakati kule mazingira yakiendelea kufanyiwa maboresho. Lakini pia tuchukue fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wa taasisi ya Istikama kwa kuitikia kwa haraka, kwa sababu mara baada ya tatizo kutokea, baada ya kufuatilia ni wapi tunaweza sasa tukawapeleka watoto wetu kwa muda, na nyinyi mlikuwa mstari wa mbele na mkakubali, mkaitikia mara moja na mkaweza kuwapokea watoto wetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa hilo. Lakini jambo lingine, tuendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kuwalea na kuwatunza watoto hao, kwa sababu kama ninavyofahamu ni watoto ambao for sure wanahitaji msaada mkubwa, kwa sababu kama tunavyojua wengine wapo kwenye mazingira magumu, lakini wengine ni yatima. Kwa hivyo wanahitaji sana sana upendo, lakini na msaada mkubwa kutoka kwetu sisi kama wanajamii. Kwa hivyo kwa kazi ambayo mnaifanya, sisi kama serikali tunawapongeza sana, na tunasema kazi hii kiukweli Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakaye walipa kwa hichi kikubwa ambacho mnakifanya. Hongereni sana. Lakini jambo lingine pia, pokeeni salamu nyingi pia sana za kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Chacha, na yeye anawapa salamu nyingi sana, kwa sababu pia naye anajua kwamba watoto wale mlitoka kule Igambilo mko hapa, lakini na nyinyi wengine wa Istikama mpo hapa. Kwa hivyo anafahamu uwepo wenu hapa na anawapeni salamu nyingi sana. Ni kwa sababu pia ya majukumu kuingiliana, lakini pengine tungeweza kuja naye pamoja hapa. Sasa kiufupi labda niseme katika safari yetu hii ya leo ambayo tumekuja, kimsingi la kwanza kama nilivyosema, tukuja kuwatembelea ili tuwaone kwamba mko wapi, mko kwenye mazingira gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tumefika hapa kuwaona sisi wenyewe. Lakini jambo la pili, tulikuja kuwaletea kitu kidogo, kwa maana kwamba kama tulivyozungumza ile siku kwenye msiba kwamba baada ya tatizo lile kutokea, wapo wadau ambao walitukimbilia na kuona kwamba kuna janga limetupata, kwa hivyo wakawa wametuletea misaada, na sisi kwa kushirikiana pamoja na mkuu wetu wa mkoa kama nilivyosema, lakini na wadau katika wilaya yetu ambao walijitokeza mbalimbali kutusapoti na kutuletea mahitajio mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia kwa wakati huu. Kwa hivyo tunamshukuru sana pia katibu tawala wetu wa wilaya yetu ya Tabora Bi Aisha, kwa sababu ndiye alikuwa anaratibu jambo hili na amepokea, yani kwa maana kama ofisi tu amepokea misaada hiyo kwa niaba ya ofisi yetu, na leo sasa tukakubaliana tuje tuilete hapa kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi ili sasa muendelee kuitumia kama ambavyo imekusudiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema, kupitia wadau wetu mbalimbali wa maendeleo katika wilaya hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliwasiliana nao na wao wakaonyesha nia ya kuchangia katika kituo hichi. Awali ya yote, mwanzo kabisa tulishaleta mahitaji mbalimbali ya mwanzo yakiwemo magodoro, lakini pia kulikuwa kuna mashuka, kulikuwa kuna mablanketi, lakini pia tulikuwa tunaendelea kupokea michango mbalimbali wa fedha pamoja na nini na vifaa. Kwa leo hapa tutakabidhi unga wa sembe kilo 75, sukari kilo 50, mchele kilo 25, mafuta ya ndoo mbili kubwa za lita 20 20, yani lita 40, hijabu za watoto pisi 25, maji katuni 9, lakini pia mabaro ya mitumba mawili, lakini pia padi za wadada pisi 12.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Ustadh Rashidi Yusuf Suleiman, ni meneja katika kituo hichi cha kulelea watoto mayatima kilichopo chini ya taasisi ya Istikama Tabora Manispaa, kata ya Malolo, mtaa wa Chang'ombe, kwa sababu ni ya kwetu sote. Katika kituo cha Igambilo cha kupata janga la kuunguliwa kutokana na shoti ambayo iliyopatikana ya umeme, na ikaonekana tayari serikali ikaamua kwamba watoto wale waletwe katika kituo chetu cha Istikama. Kwa hiyo kwa sisi wenyewe tuna watoto takribani 65, lakini tukaletewa watoto takribani 50. Kwa hiyo jumla ni watoto 105. Kwa hiyo changamoto kubwa tulikuwa tunaomba misaada mbalimbali kama chakula, magodoro, lakini na mahitaji mbalimbali kwa sababu umeme vile vile, lakini vile vile tuna changamoto kubwa ya eneo letu hili la kuhifadhia maji taka, kwa sababu kila muda kutokana na wingi wa watoto linajaa kila muda. Kwa hiyo tunahitaji wadau waendelee kutusaidia katika kupitia michango yao mbalimbali.
Pita katika kituo chetu cha Igambilo. Sasa hivi tumekuja hapa kama tunaishi vizuri, tunalelewa vizuri, tunahudumiwa kama tulivyokuwa vizuri, kama tulivyokuwa kule. Wanatulea vizuri, wanatununulia nguo, wanatulisha, wanaendelea kutufanyia mahitaji yetu mbalimbali. Kitu chochote wanatupatia tutakachowaambia. Madaftari ya shuleni wapo wanatufanyia mchakato wa kutupeleka shule, wapo wanatufanyia mchakato wa kutuletea vitanda vyetu, ndio hivyo hapo, na vitu vipo vinaendelea kuongezeka. Na kama wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada katika kituo hichi, wanakaribishwa kutoa, kwa sababu vitu kwa hapa tupo wengi, watoto hapa tupo wengi, mahitaji ya maji yanakuwepo mengi, pipa inabidi liletwe. Tunalo pipa la tenki la maji lita 300 inabidi liongezwe kwa sababu watoto tumeongezeka, tupo wengi. Tunaomba msaada watoto wa hapa. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.